Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao.
Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.
Naam, ni Jumapili nyingine tena mpenzi msikilizaji, kwani Mola ameridhia na tumeweza kukutana tena hapa 001 FM, kwani huu ndio Uketo wa Mwambao. Karibu kwa taarifa zetu, ikiwa awamu ni ya saa 3 usiku siku hii ya Jumapili ya tarehe 12 mwezi Julai mwaka 2020. Lakini kwanza kabla tukujuze yanayojiri, tupate vidokezo. Wakazi wa kaunti ya Taita Taveta waonywa dhidi ya kutumia madawa za kulevya. Maambukizi ya virusi vya korona yafikia zaidi ya 10,000 kufikia hii leo. Naam, hujambo na karibu katika taarifa kuu. Jina langu ni Edmond Mwadime. Ndani ya masaa 24 watu wengine 379 wamethibitishwa kuwa na virusi vya korona na kupelekea idadi kamili kufika 10,105. Lilian Anzazi na taswira kamili.
Ni dhahiri kwamba kila kukicha maambukizi ya virusi vya korona yanazidi kuongezeka, kwani hivi leo serikali kupitia Wizara ya Afya imetangaza visa vingine 379 vilivyotokana na sampuli 7,050 zilizopimwa. Na kwa sasa idadi kamili ya watu walioathirika kutokana na virusi vya korona imefika 10,105. Na kati ya wale waliopatikana hivi leo 376 ni wa humu nchini, huku watatu ni wa nchi geni, ikiwa 253 ni wa jinsia ya kiume, huku 126 ni wa jinsia ya kike na miaka yao ni kati ya miaka 2 na miaka 97. Vile vile mgonjwa mmoja ameaga kutokana na virusi vya korona na sasa idadi ya walioaga imefika 185. Nairobi leo imeongoza kwa visa 209 ikifuatiliwa na Kiambu ambayo ina visa 49, Busia 38, Migori 19, Mombasa 16, Kajiado 12, Uasin Gishu 8, Lamu 6, Machakos na Nakuru visa 5 5, Wajir na Kisumu visa 2 2, na hatimaye Garissa, Isiolo, Kericho, Nyamira, Nyeri na Trans Nzoia ambayo ina kisa kimoja kimoja. Na visa vilivyopatikana Nairobi, Kibera 52, Lang'ata 45, Kamukunji 28, Dagoretti 21, Makadara 17, Embakasi 21, Westlands 7, Kasarani na Roysambu 4 4, huku Ruaraka, Mathare na Starehe kisa kimoja kimoja. Nikiripotia 001 FM kaunti ya Nairobi, jina langu ni Lilian Anzazi.
Na tukielekea katika pwani ya Kenya ni kwamba onyo limetolewa kwa wananchi wanaojihusisha na ulanguzi wa dawa za kulevya katika kaunti ya Taita Taveta. Salmin Said alizuru maeneo hayo na hii hapa taarifa yake.
Onyo limetolewa kwa wananchi wanaojihusisha na ulanguzi wa dawa za kulevya eneo la Voi, kaunti ya Taita Taveta. Onyo hilo limetolewa na naibu kaunti kamishna wa eneo hilo Joseph Mtile. Mtile amesema idara ya usalama kaunti hiyo iko mbioni kuhakikisha kuwa inawanasa wale wote wanaojihusisha na biashara hiyo, huku akisema hali hiyo imechangia pakubwa wanafunzi wengi kujiingiza katika utumizi wa mihadarati. Aidha, Mtile amesema kamati yake ya usalama utahakikisha kuwa wale wote wanaojihusisha na biashara hiyo wanakamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria. Mtile ameongeza kuwa ulanguzi wa dawa za kulevya hata hivyo hautapigwa vita na serikali pekee, bali jamii pia ishirikiane. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Voi, ni Salmin Said.
Naam, tunasema asante sana kwa wale wote waliotenga muda wao kusikiliza habari tulizoandalia. Unaweza kuendelea kuzitegea katika mitandao yote ya kijamii @001FM. Jina langu ni Edmond Mwadime. Hadi hapo kesho, kuwa na wakati mwema, alamsiki.
Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao.
Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.